Asante.
Hii design tunahitaji sasa kitaalamu.
Mimi hata sijui, mimi nimevaa tu. Nimevaa tu.
Hii pochi yako hii imekaje kaje hii? Watu waione kidogo hii pochi yako.
Pochi.
Hebu ifungue tuone inavyofunguliwa.
Ah, ina vitu ambavyo havitakiwi kuonekana.
Sasa mbona imekaa kama ifunguki? Mimi sioni pa kufunguliwa unajua.
Funguka like.
Okay.
Yeah.
Shilingi ngapi hiyo pochi?
Sio hela nyingi. Sio hela nyingi.
Tufanye drip check kidogo kwenye mavazi yako ulovaa hapa kwa sasa hivi. Hiyo pochi kwanza bei yake?
Pochi. 70,000.
70,000. Heleni ambazo umevaa?
10,000. Yeah.
Hii ni tunahitaji, hii ni gauni au ni nini?
Shati dress.
Shirt dress. Shilingi ngapi hiyo?
60,000.
60,000. Kiatu chini?
Kiatu 150,000.
150,000. So mchezo. Kichwani huko tumetengeneza bei gani?
Nimetengeneza mwenyewe tu.
Okay.
Yeah, ni kawaida.
Okay. Bana, Watanzania wanakufahamu sana najua, walikuona kwenye video ambayo ulikuwa ukimkumbatia Aziz Ki na wengi wanafahamu kama wewe ni mpenzi wa Aziz Ki. Mimi binafsi natamani kusikia kutoka kwako, hii iko sawa? Ni wewe shemeji yetu au imekaaje?
Haijakaa sawa, lakini pia leo tunazungumzia launch ya series yetu. Kwa hiyo leo tungependa kuzungumzia Jia. Yeah.
Lakini kuna watu ambao wanakuona, tumeshia launch hapa pia, watu washaona na tarehe 1 wako tayari kuitizama hiyo tamthilia, lakini wanatamani kusikia neno lolote. Una lipi la kumwambia Aziz Ki?
No, leo ni kwa ajili ya Jia. Kwa hiyo mimi ningependa tuzungumzie only Jia. Jumatatu tunaanza kurusha tamthilia yetu, episode ya kwanza. Ni tamthilia nzuri ambayo sio ya kukosa. Ina vitu vingi vya kujifunza, kuelimisha. Kwa hiyo haijawahi kutokea. Kwa kama unavyoona imeunganisha jamii tatu. Kuna Wahindi, Wamasai, kuna sisi Waswahili. Kwa hiyo utaniona pale kama Cha Usiku.
Cha Usiku.
Yes.
Matukio yako Cha Usiku huko ndani yakoje bwana?
Cha Usiku. Karakta ya Cha Usiku ni binti ambaye hana nidhamu. Sorry.
Leni imefunguka hiyo.
Ni binti ambaye hana nidhamu, hasikilizi, hajapata yale malezi ya baba na mama, amelelewa na mama ambaye na yeye hatofautiani na mwanae. Kwa hiyo ni vitu vingi vya kujifunza. Hiyo ni Cha Usiku.
Cha Usiku.
Yes, yes.
Okay, sawa. Unafahamu Aziz Ki?
Namfahamu, si ni mcheza mpira?
Okay. Anacheza timu gani?
Inatosha jamani, leo ni Jia. Leo ni Jia.
Ila unampenda Aziz Ki?
Leo ni Jia, Jia series.
Unampenda Azizi? Anakutizama hapa muda huu Aziz Ki.
Leo ni Jia series.
Jamani. Kweli Azizi unamuona jamani anakataa kusema kama anakupenda.
Leo ni Jia series. Yeah. So umekuja kwa ajili ya Jia. Yes, so yeah, we can talk all about Jia.
Kwa hiyo tukae kwenye njia. Okay.
Yeah.
Kuna mtu ambaye anakuona sasa hivi hapa anaweza akajiuliza, huyu mdada mimi nawezaje kumpata? Wewe unapenda mwanaume wa aina gani?
Mwanamume wa aina gani? Mwanamume ambaye nitakayepewa na Mungu ndo huyo huyo.
Okay.
Yes.
Kuna watu wana tabia ya kuchagua tabia, anaangalia tabia ya huyu, tabia ya huyu iko hivi. Wewe kwako tabia wewe unazizingatia sana?
Tabia. Tabia zinazingatiwa, lakini si unajua nampenda mtu yeyote ambaye Mungu atakanipatia.
Okay. Jamani, tabia ya Aziz Ki ikoje?
Sijui.
Anadeka sana eh?
Simjui.
Umjui?
Sijui kwa undani.
Jamani. Sawa, bwana mimi nikushukuru sana. Lipi la kuambia mashabiki zako sasa Cha Usiku ajaye tutamshuhudia kuanzia tarehe 1?
Naomba wanipokee. Jia ni kazi yangu ya tatu kufanya, lakini ni kazi ambayo sijawahi kuifanya character ya Uswahili ya nini kuivaa. Kwa hiyo naomba wanipokee, mambo mazuri yanakuja.
Cha Usiku.
Tuambie, unataka nini wewe kwenye Jia? Vitu vyote umepewa na bado hujatulia. Kwa nini unafanya hivyo Cha Usiku?
Cha Usiku bwana hata haeleweki anataka nini.
Mm.
Afadhali hata angekuwa anaeleweka.
Upeo dunia.
Yeye haeleweki kabisa anataka nini.
Cha Usiku yani haeleweki kabisa kwenye Jia.
Yeye haeleweki.
Mm.
Lakini ni mtajifunza kupitia Cha Usiku.
Yeah.
Okay.
Jia ni tamthilia nzuri sana. Yaani kuna vitu vingi vya kujifunza. Inaburudisha, inafundisha.
Mm.
Kwa hiyo kupitia Cha Usiku kuna vitu vingi vya kujifunza.